Baada ya msiba, taarifa nilizipata mimi ilikuwa ni kama sikosei, ilikuwa ni Alhamisi au Ijumaa. Alhamisi. Of course, baada ya kupata, akili yangu mimi haikuwa sawa. Yaani akili yangu mimi ilihama. Mafanikio ya mkono wa Bwana, hakuna nguvu yoyote sisi kama viongozi wa Zabroni au mimi kama mwalimu tulioitumia kuipeleka kwenye vyombo vya habari. Nikawa namwambia marehemu. Marehemu alikuwa ni mtu ambaye tunafanya kazi kwa karibu sana. Nikawa namwambia tufanye nyimbo, tujaribu kuandika nyimbo kubwa ya harusi na nini na nini. Akasema sawa. Basi kuna kipindi ukimpa wazo alikuwa anapenda kulishughulikia sana, yani kunikumbusha. Kuna watu walinihoji, hauandiki nyimbo ya kumsindikiza rafiki yako? Nikamwambia nitaandika.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV. Ni wakati mwingine tena tumekutana hapa. Mimi naitwa Grace Kuni. Nikukaribishe sana uwe nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Bila shaka unaufahamu wimbo wa Mkono wa Bwana. Wimbo huu umeimbwa na ZABRON Singers kutokea kule Kahama, Shinyanga. Ni wimbo ambao unafanya vizuri sana na wimbo ambao umewafanya wajulikane kwa ukubwa mno, umewapa umaarufu mkubwa sana, si ndani tu ya nchi lakini hata nje ya nchi ya Tanzania wamekuwa wakijulikana sana. Sasa leo hii hapa niko na kiongozi wao, lakini pia yeye ndiye mtunzi wa nyimbo. Nyimbo zote ambazo zinaimbwa na ZABRON Singers yeye ndo ambaye ametunga. Karibu sana JAPHETH.
Asante sana.
Karibu sana, lakini nikupe pole kwa msiba.
Asante.
Mungu aendelee kuwatia nguvu.
Asante, asante.
Tumeambiwa mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Kwa maana hiyo hata hilo pia inabidi mumshukuru Mungu. Kwa sababu Mungu ndio ambaye anatoa na yeye ndio ambaye ameamua kutoa.
Ndiyo.
Kwa hiyo hamna budi pia kumshukuru Mungu kwa hilo. Karibu sana.
Asante.
JAPHETH, natamani kufahamu ZABRON Singers ilianza lini, ilikuwaje mpaka ikaanzishwa, na wakati inaanza ilikuwa na watu wangapi?
Mwanzo wa ZABRON Singers tulianza kama waimbaji wa familia ya Zablon. Tulikuwa tukiimba nyimbo ambazo baba yetu mzee Zablon alikuwa ametunga, kwa sababu alikuwa ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo pia. Basi kupitia hilo tukawa tumeomba nafasi ya tukashauriana kwamba mbona kama tukiimba tunaimba vizuri. Kwa tukawa tumefikiria kwenda kanisani tuombe nafasi ya kuimba. Tulivyojaribu kuomba nafasi kwa mtindo kama huo, kuna watu wakawa wanatutia moyo, wanatuambia mnafanya kitu kizuri sana, yani haipaswi tukisikie sisi tu wa hapa Kahama, kwa nini msifikirie kufanya nyimbo ambazo ziko kwenye CD? Enzi hizo watu walikuwa wananunua DVD na CD. Basi issue ilikuwa ni pesa, na huyo mtu ambaye alikuwa akitushauri akatuambia mimi naweza nikawasimamia kuwa support. Kwa hiyo kipindi hicho mimi nilikuwa nasoma Kenya, Kisumu. Kuna mdogo wangu ambaye ndo alikuwa ni mwenyekiti wa kwanza wa ZABRON Singers, anaitwa Emmanuel. Akaorganize watu wakaanza harakati sasa za kuanza kuimba kama kikundi. Mimi nikija kutoka Kenya likizo nikiwakuta, sasa hivyo ndo tukawa tumeunga, nikaanza kuwafundisha, kwa sababu wakati mimi nilivyokuwa niko kule tayari nilikuwa nishaanza kujihusisha na mambo ya kuingia studio na kurekodi kabla ya kwaya. Kwa hiyo nikawa naonekana kama vile nina experience, lakini bado pia nina list ya nyimbo ambazo tunaweza tukazitumia kama kikundi. Kwa 2006 ndo tukawa tumeanza kwa mtindo kama huo, lakini officially tuliingia studio mwaka 2012. Ndio.
Kwa hiyo ZABRON Singers ni kikundi cha familia.
Asilimia 95 ni kikundi cha familia, baada ya kikundi kuwa kikubwa kama mwalimu, lakini pia marehemu Mariko Joseph Bukula alikuwa ni mwalimu wangu msaidizi. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana kwa karibu kwamba tufanye nini ili kuboresha zaidi. Kwa hiyo tukawa tumefikiria kwa tunaongeza baadhi ya watu kutoka nje ya familia kwa lengo tu la kuboresha. Kwa sababu ukiangalia kwenye TV kweli tunaimba kama familia, lakini haimaanishi kwamba ukoo wote ndio uko pale.
Uko pale.
Pamoja na kwamba tunaimba kama familia, tuna vigezo, tunaangalia uwezo wa mtu, talent ya mtu.
Hata kama angelikuwa ni ndugu yetu, lakini bado kuna vitu tunaviangalia kwenye hiyo story.
Mimi na talent nikitaka kuja.
Yeah, sasa wewe kama una talent haina shida. Yeah, haina shida.
Sasa alafu watu walikuwa wanaongeaongea kwamba imekuwaje wimbo wa msiba umeimbwa, yani umetungwa ghafla.
Sasa hapo ni sana kumhoji Mungu, mbona ulimpa JAPHETH kipaji?
Wanashangaa kwamba tayari watu wamesha rekodi.
Baada ya msiba, taarifa nilizipata mimi ilikuwa ni kama sikosei, ilikuwa ni Alhamisi au Ijumaa. Alhamisi. Of course, baada ya kupata, akili yangu mimi haikuwa sawa. Yaani akili yangu mimi ilihama. Siku moja baada ya msiba, baada ya mwili kuwasili pale Kahama, yani nilikuwa bado sijaelewa, yani sielewi, yani unajua kuna ile kutokukubaliana na matokeo. Hiyo ndio ilikuwa inanisumbua. Kwa hiyo kuna watu walinihoji, hauandiki nyimbo ya kumsindikiza rafiki yako? Kaambia nitaandika. Ile pressure ya kuhojiwa kweli, niliangalia muda nikachukua gitaa nikakaa mahali nikataka kuandika, lakini sikuweza. Nikarudisha gitaa ndani nikatulia. Sasa baada ya mwili wa marehemu kufikishwa pale nyumbani, hiyo siku sasa asubuhi yake saa 11 mimi usingizi ukakata kabisa.
Ukakata.
Nikaamka nikachukua gitaa nikaenda mahali fulani, sehemu yenye utulivu, nilikuwa naamini nitakuwa na utulivu mzuri. Saa 12 nakumbuka ile nyimbo nimeandika asubuhi, ndo jua linachomoza, ni mimi ndo naanza kuandika ile nyimbo. Ile nyimbo nimetumia kama masaa 3 kuiandika, na hakuna mtu alikuwa anajua kama mimi naandika nyimbo. Nilitoka peke yangu, sikumwaga mtu yeyote yule. Nikaandika ile nyimbo. Nimemaliza kuandika ile nyimbo nikarudi msibani, nikaendelea na ratiba za msibani. Nataka kumbuka kuna mdogo wangu alinigombeza. Ananiambia uko wapi?
Mbona huonekani?
Nikamwambia niko. Kwa hiyo msiba ndio nyimbo eti? Mdogo wangu anapendaga kuna mdogo wangu anaitwa Mola Zabron ya.
Mikwala.
Kwa hiyo msiba ndio wimbo eti? Wewe njoo huku bwana, unaona? Nikamwambia nakuja. Basi mimi sikwambia kama nimeandika. Sasa nilipoona sasa ratiba zinaendelea hapo, baadaye tukaenda nikamwambia wanakwaya tukutane tufanye kikao kidogo. Nikamwambia jamani, kama mna nguvu ya kurekodi wimbo, mimi nimeandika wimbo, twende studio, twende tukarekodi.
Turekodi.
Kwa tukaenda studio kurekodi. Sijamfundisha mtu a. Kwa namna wimbo ulivyorekodiwa, tumeenda studio, hakuna mtu anajua melody ya wimbo, hakuna mtu anajua maneno ya wimbo, kila kitu niko nacho mimi. Kwa tulivyofika pale, nilichokuwa nakifanya, namwimbia mtu nilivyotengeneza mimi, yeye anarudia huku anarekodi kwenye mic. Kwa hiyo hata haikuchukua muda mrefu.
Nice.
Kwa hiyo niliwasimamia kwa mtindo huo. Yaani mimi nilichokuwa nakifahamu, ninaimba, nikiimba kama sekunde 2 3, dakika 3, akishakariri ndipo sasa tunarekodi.
Anarekodi.
Hivyo ndivyo tulivyorekodi ule wimbo.
Nice. Hongereni sana.
Asante.
Natamani kufahamu Malcolm alikuwa ni mtu wa aina gani?
Michael alikuwa ni mcheshi. Alikuwa ni mpole. Na alikuwa hapendi kuona watu wanafarakana, mwelewani. Alikuwa hapendi ugomvi. Alikuwa ni, mimi nilikuwa napenda kumuita Kofi Annan. Hata nikimtuma kwenda kushughulikia jambo, namwambia wale wako kalete huo ukofi Annan kwenye hilo nililokutuma. Kwa hiyo Michael alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tu ni mtu fulani hivi, alikuwa anapenda pia kusocialize na watu sana. Huo ni upande wa sifa zake ambazo kibinadamu mimi nilikuwa ninaziona kama mtu wake wa karibu. Lakini tukija kwenye kwaya, Michael alikuwa ni mtu ambaye anapenda mafanikio ya kwaya, alikuwa anapenda vitu vizuri. Yaani alikuwa ni mtu ambaye anaumia kuona kuna mahala hatujafanikiwa kama timu. Lakini pia alikuwa anapenda kuona watu wengine pia wakifanikiwa. Yaani kuna kipindi mpaka mimi nikaja nikahisi kuna vitu tuna share. Yaani kuna vitu tuna share in common. Yaani kuna vitu mimi huwa ni interest zangu na kuna vitu mimi yeye pia huwa ni interest zake kwenye kwaya. Kwa mfano tunaweza tukaenda mahali fulani kufanya labda kwenda kuimba au kwenye tamasha labda kwenda kuperform. Yaani ikitokea labda tumefanya vibaya, Yani Michael alikuwa na, yani hata ukimwangalia unamwona hana raha, kama amenyeshewa mvua. Sasa unakuta labda mimi na yeye ndo tuko kwenye hiyo mood, lakini kuna wengine labda unaona tu kama vile mbona wenzetu kama wako Mpaka tunaulizana wewe unaona kweli?
Wako kawaida. Unaelewa?
Wanaelewa tulichokifanya kweli leo? Mbona kama anakuuliza, teacher, mbona kama wenzetu wana amani? Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nakipenda sana, mimi kila nikiandika nilikuwa namtumia. Namwambia mimi obvious, kwa sababu mimi ndo mwalimu, naweza nikasikiliza nikachambua makosa yangu nikayaweka kichwani. Afu yeye nikimtumia namwambia sikiliza, halafu niambie umeona nini. Haya, akimaliza kusikiliza anakupigia simu, anakuambia kwenye huu wimbo kuna moja nimeona hiki. Kila alichokiona yeye, kama na mimi nimekiona, kama ni cha kutoa tunakitoa. Yaani bila mjadala tunakiondoa. Kama ni kizuri kinabaki. Hivyo ndio tulikuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani hivi anapenda maendeleo, anajua vitu vizuri, anapenda kujihusisha na muziki sana.
Nice.
Ndio.
Poleni sana.
Asante.
Mmepata pengo kubwa sana kwa kweli.
Yeah, ni kweli.
Sasa Mkono wa Bwana ni wimbo ambao umewapa umaarufu mkubwa sana. Na ndio wimbo ambao umewatambulisha, yani mmejulikana kupitia wimbo huo.
Ndio.
Kwa nini mliimba Mkono wa Bwana?
Mkono wa Bwana, mimi naweza nikasema kupitia nyimbo ya Mkono wa Bwana na hii nyimbo ya mwisho ya msiba, kuna kitu nimejifunza katika uandishi wa nyimbo zangu. Na kitu chenyewe ni hiki: kuna kipindi huwa tunaandika nyimbo ili kukamilisha ziingie kwenye playlist. Lakini kuna kipindi tunaandika nyimbo kwa ajili ya kuwakilisha kile kilichoko kwenye moyo wako kwa Mungu. Nyimbo ya Mkono wa Bwana pamoja na nyimbo ya msiba ya juzi, nikijizungumzia mimi kama mtunzi, naweza nikasema nilikuwa najaribu kumwambia Mungu kile kinachonisumbua moyoni. Kwa mfano Mkono wa Bwana ilikuwa ni nyimbo ambayo mimi nilikuwa ninajaribu kumshukuru Mungu kwa sababu mimi nia yangu ilikuwa ni kuwa mwimbaji. Wakati naandika Mkono wa Bwana nilikuwa ninatokea kwenye media tour ya kwanza katika maisha yangu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuja nikawa tumefanya interview ya kwaya, tukatembea kwenye baadhi ya media. Ndo kipindi ambapo sasa kwa mara ya kwanza nina experience kama mwimbaji wa gospel kupitia kikundi cha ZABRON Singers. Nimefanya interviews, lakini pia nyimbo zetu wanaziplay kwenye TV. Sasa wakati ninarudi, kipindi hicho tushafanya albamu ya kwanza hiyo ya mwaka 2012 nimetaja. Hiyo albamu ilikuwa inaitwa Nawakumbuka. Sasa nikawa nimepita kwa rafiki yangu mmoja, sikujua kama ana DVD, lakini akaniambia nina zawadi yako, ngoja nikuplay hapo. Kawasha TV kaweka, hakuniambia, yani kwangu ilikuwa ni kama surprise. Akaniambia ngoja nione kuna kitu nataka nikusurprise. Basi alivyoweka hiyo, shangaa TV nawaka, naona albamu yangu. Yaani albamu ya ZABRON Singers anawakumbuka. Nikasikiliza kwa makini. Sasa kilichonifanya niandike wimbo, nikawaza, yani leo hii sasa unaweza ukaingia kwenye mji wa mtu unakuta kanunua DVD anayo, sio kwamba yani kanunua yeye, sio kwamba mimi nimebeba nikampelekea.
Amekuheshimisha.
Sasa ikaniambia moyoni mimi nikawa nimeappreciate kwamba kumbe nia yetu ilikuwa ni kuwapatia watu habari njema kupitia uimbaji, lakini tulitamani kufanya kazi kwa kubwa zaidi, at least kama mimi ambavyo, kwa sababu mimi nilikuwa natembea na mkoba wa nyimbo. Kuna vile vimikoba vilitokaga miaka 2000, I mean,
Unaweka hivi.
unachomeka CD huku na huku. Mimi nilikuwa natembea nacho kwenye begi mahali popote nikienda, hata nikija kwako nitakuja nacho. Nikikuta kuna TV, nikiona kuna gap, mimi nachukua CD zangu nazozipenda za kwaya naweka.
Unaweka.
Sasa nikawa na feel kumbe na mimi sasa hivi kuna watu wana DVD kwenye miji yao ya kazi ambayo nimeifanya mimi. Sasa nikawa nimeangalia pia safari ya ZABRON Singers tulikotoka, safari ya kwangu binafsi kama Japhet. Nikaona tu Mungu Bwana akatutoa mbali. Nikamwambia hebu zima TV sasa. Alipozima TV nikachukua gitaa, mimi napenda kutembea na gitaa yangu mara nyingi. Nikachukua gitaa ndo nikaandikaga nyimbo ya Mkono wa Bwana. Mungu anamwambia tu Mungu shukrani kule alikotutoa, akatutoa chini. Hivi sisi tumekulia kijijini kabisa. Tumeenda shuleni bila viatu, tumeenda na zile kaptula za shule zile zina papi huku kwenye. Kwa hiyo ndio hivyo basi tu, nilikuwa tu ni shukrani kwa Mungu.
Aisee. Kwa kweli na Mungu amejibu. Kwa sababu
Ya, tunamshukuru Mungu kwa kweli kupitia huo wimbo Ukizungumzia Zablon Singers basi ni kama tunahitaji mkono wa Bwana, maana ndio nyimbo ambayo imetutambulisha.
Kabisa.
Yeah.
Kuna mahali
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.